Katika kukodisha kwa wahalifu kwa nia ya kujipatia kipato. Kwa hiyo mshtakiwa yule mwanafunzi amemtaja kijana mwenzake anaitwa Patrick ambaye wanashirikiana naye kuendelea kukodisha silaha hiyo na kujipatia kipato haramu na kufanikisha wahalifu kutenda vitendo vya kihalifu maeneo mbalimbali wakitumia silaha hiyo. Mwenye umri wa miaka 22, mwanafunzi wa chuo cha IFM ambaye anasoma mwaka wa tatu. Mwanachuo huyo ni mkazi wa Tabata Segerea. Alikamatwa akiwa na bastora aina ya Beretta ikiwa na risasi hizo sita ndani ya magazine. Awali zilipatikana taarifa kuwa kuna watu wanaokodisha silaha kwa majambazi ili wafanye kazi za kihalifu na kisha kulipwa fedha. Uliandaliwa mtego baada ya taarifa hizo maeneo ya TRA Mwenge na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa akitaka kukodisha silaha hiyo kwa jumla ya shilingi za Tanzania 400,000, na alikuwa tayari kuiuza kwa shilingi, yani anakodisha, lakini ilikuwa sokoni pia kwa ajili ya mauzo kama angepata mnunuzi kwa bei ya shilingi 2,500,000.